Habari ndugu mtazamaji wa Raji Fun TV, natumai umzima kabisa wa buheri na afya iliyo bora zaidi. Na huu ni ule muda mwafaka kabisa wa kuweza kukuangazia wewe zile dondoo ama zile za kimichezo. Wananchi mpo? Hii ni kauli ambayo naweza nikaitumia kama wao wanavyoitumia. Afu kitu kingine wanasema wape salamu, eh? Ni kauli ambayo wanapenda sana kuitumia viongozi wa Yanga, hasa hasa kiongozi ambaye ni mhamasishaji Antonio Nugaz anapenda sana kuiongea hii nani, kwamba jamani wapeni salamu, na hii kweli ni wapeni salamu. Bana, habari ni njema kwa wanayanga kwamba yule mchezaji ambaye ni mahiri, yule mchezaji ambaye ni mzuri, yule mshambuliaji ambaye ni matata, yule mshambuliaji ambaye ni msumbufu sana kwa mabeki, hatimaye ameshakamilika Yanga. Yani inamaanisha maongezi yanaenda vizuri. Yani hapa kinachosubiriwa kwamba ni muda tutaongea. Yani inamaanisha ni muda wa usajili ukishafika, mjamaa anasinya. Na jamaa ameshaongea kila kitu, ameweka wazi. Na sio mwingine, kwanza nikukumbusha kwamba jamaa bana anaitwa Michael Sarpong. Huyu jamaa alikuwa anaichezea klabu ya Rayon Sport ya Rwanda. Kwamba jamaa amesitishiwa mkataba wake baada ya kutoa kuna kauli fulani kama vile za udhalilishaji vile. Jamaa alivyokuwa anadai stahiki zake akasema kwamba ikasikika maneno yake akisema kwamba yule rais wa klabu ya Rayon Sport hawezi kuongoza, yani hawezi kuiongoza ile timu, hana ueledi wote kuiongoza ile timu, kwa sababu ndio maana hata mishahara inachelewa na vitu vingine. Kuna kauli zingine ambazo alizitoa pia vile vile zikaonekana kwamba sio kauli nzuri, ni kauli ambazo ni kama za udhalilishaji pia vile. Kwa hiyo uongozi ukaona sio vyema kuendelea kubaki na mchezaji kama huyu. Pia vile vile ni wale wanadai kwamba ni mshahara ulikuwa unapunguzwa kutokana na hili janga la corona, lakini jamaa yeye hakuwa tayari kufanywa hivyo, ndio maana ikaonekana kama jamaa hana nidhamu vile yani. Kwa hiyo bana jamaa viongozi wa klabu ya Rayon Sport ya huko Rwanda wakaamua kufanyaje? Kumkacha jamaa, wakasitisha mkataba wake, wakauvunja. Mwisho wa siku jamaa sasa hivi yuko huru. Lakini ikumbuke kwamba jamaa alikuwa ni moto. Jamaa aliisaidia timu ya Rayon Sport kuchukua ubingwa msimu uliopita, msimu wa 2018 2019. Jamaa alifunga mabao 19, yani yeye ndo alikuwa ni mfungaji bora wa ligi hiyo na alisaidia sana timu yake kuweza kuchukua kombe. Lakini mwisho wa siku wakawa hawana maelewano mazuri yeye na viongozi wake. Kwa hiyo baada ya jamaa kusitishiwa mkataba wake, mwisho wa siku sasa hivi jamaa yuko huru na jamaa akafunguka, amesema kwamba yeye tayari ameshaongea na viongozi wa Yanga na kinachoendelea sasa hivi ni maongezi kwa yaweka vizuri. Lakini mwisho wa siku akasema kwamba anatamani sana kucheza soka la Tanzania. Alafu na anasema kwamba akishapata nafasi ya kucheza soka la Tanzania, hasa hasa Yanga, mwisho wa siku kila timu atakayokutana nayo lazima aisumbue tu. Lazima wale kichapo, lazima jamaa awatungue. Jamaa hiyo ndo ahadi aliyoiweka. Lakini jamaa pia bado akasisitiza vile vile kwamba bado hajamalizana na Yanga, lakini japokuwa maongezi yanaenda vizuri. Na pale pale akasisitiza kusema kwamba yeye pale ana ofa nyingi mkononi, kwa sababu kwanza ni mchezaji mzuri, ana ofa za timu mbalimbali za sehemu mbalimbali kwamba wao kwamba wanamhitaji yeye. Lakini jamaa vile vile amesema kwamba sio issue wala sio kazi kubwa. Yeye kwanza watu ambao wanaonekana juu zaidi, yani watu ambao wanaonekana kuongea naye zaidi na yeye na kuweka mambo sawa ni Yanga. Bana, viongozi wa JSM wamepania kukiweka kikosi kio kizuri, wamepania kukifanya kikosi kio kikubwa, kio kipana, kio kina wachezaji ambao wa kueleweka, kio kina wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa. Jamaa bado wanaendelea kumbana, wanaendelea maongezi. Hata Mwakalebela pia naye amesema kwamba jamaa wameshaongea naye, kitakachoongea sasa hivi ni muda tu. Yaani ule muda ukifika jamaa anasinya. Yaani hii ni kauli ambayo tunapenda kuitumia ya Mwinyi Zahera, anasema jamaa anasinya. Japokuwa anasema kwamba dau lake linaonekana kuwa kubwa zaidi, lakini wamepishana kidogo. JSM wao wamepania na wameamua kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo sidhani kama wanaweza wakashindwa kile kiasi ambacho kimebakia pale, kwa sababu ni kiasi kidogo sana. Kwa sababu jamaa anataka 1000, JSM wametoa 900. Unaona? Kwa hiyo pale ni bado kidogo tu inatimia. Kwa hiyo vile vile Sidhani kama jamaa anaweza akang'ang'ania sana kwamba lazima atake tu hiyo 1000, na sidhani kama GSM nao wanaweza wakang'ang'ania tu kwamba lazima watoe hiyo. Kwa hiyo pale lazima mwafaka utatokea, kama ni nusu kwa nusu, kama ni 950 au kama ni 900 kuridhia, au kama ni kutoa hiyo 1000 yote, bana, mambo yataenda vizuri, kwamba GSM wao wamesema ni lazima wahakikishe jamaa amesinya Jangwani.
Well, boys, we hit the jackpot this time.
Yani jamaa amekuja Jangwani kufanyaje? Kumaliza utata, yani kumaliza yale mabao pale mbele ambao kunaonekana kama vile kuna ukame sana. Yani jamaa inasemekana kwamba akikutana na Morrison pale mbele itakuwa ni hatari, kwa sababu jamaa naye jamaa sio nchi yani. Bana, wananchi mimi naweza kusema kwamba endeleeni kuwapa salamu, kwamba na hii ni Raji Fun TV, endelee kuwa nami, endelee kuwa nami karibu zaidi. Usisahau pia kusubscribe channel yangu ili uweze kuwa karibu na mimi, uendelee kupata hizi dondoo za kimichezo kwa haraka zaidi na kwa ufanisi zaidi. Niseme tu bye bye.